Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Leo nimemtembelea shekhe wetu ambaye ni msimamizi wa msikiti wa Masjid Swabirina, ambaye ni msaidizi wa shekhe wetu Shekhe Yasin bin Twaha. Ni shekhe na ni mwalimu anayefundisha wazee pale msikitini, pia anawafundisha wakina mama, na kama unavyoona hii ndio ofisi yake ambayo anashughulika hapa kila siku kuingiza 100 200. Naam. Ni shekhe ambaye si wale mashekhe ambao tumewazoea, yani wao kazi yao kukaa msikitini tu, muda mwingine sadaka za waumini wao ndio zinakuwa zinawatia stress, wao wanazitegemea hizo, lakini shekhe yeye kaamua kujishughulisha. Kama unavyoona hapa, yeye ni fundi simu, anabandika protector ndo kama hivyo na baadhi ya vitu vingine vingine. Naam, sasa kuna baadhi ya vitu hapa nataka tujaribu kushare naye tujue ni changamoto zipi ambazo anazozipitia kwenye kazi yake na anazikabili vipi, hususan katika kuna maana kwenye kazi kama hizi hazikosagi changamoto. Sasa kwa upande wa kina mama, naona kina mama wao wana changamoto sehemu zote. Kwa hiyo nataka tujue shekhe subira yake iko vipi na anaziepuka vipi. Naam shekhe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shekhe, wewe ukiwa ni kama ni kiongozi msaidizi katika Masjidi Swabirina na hapa unajishughulisha na utafutaji wa riziki, ndio kama hivyo, ni fundi unatengeneza simu, unabandika cover protector za simu. Ni changamoto gani ambazo unazozipitia kwa wateja wako ambao wanakuletea simu zao ili kuwarekebishia?
Naam, kwanza nikukumbushe kwanza umesahau kuniuliza jina.
Naam. Jina ndo nani shekhe wangu?
Mimi naitwa Uthman Ali Abdallah. Jina hilo ni jina langu halisi, lakini kuna jina ambalo naitwa Kunia ambao watu wamezoea kuniita kwamba wewe ni Kunia, maana yake ni baba fulani.
Naam.
Mimi naitwa Abu Ali, ndio jina maarufu ambao najulikana katika sehemu nyingi, lakini pia baadhi ya watu wananijua kama Othman Cellphone Repair. Hilo ni jina kwa upande wa biashara na upande wa kazi. Kwa jina la kazi ni Othman Cellphone Repair, na hapa kwa sababu tuko ofisini ndio jina ambalo nitalitumia, Othman Cellphone Repair Shop.
Sasa Sheikh Othman, Cellphone Repair Shop, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kukabiliana na wateja wako ambao wanakuletea simu?
Changamoto ni nyingi sana, na kila siku ambapo tunazidi kufanya kazi unapoona changamoto unaona namna gani ya kuzitatua. Kwa mfano, kuna tangazo ambalo nililiweka katika baada ya kuboresha ofisi yangu. Kuna baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinatokea sana katika mteja anapoleta simu. Kuna wakati mteja anakulalamikia kwamba laini yangu imepotea ofisini kwako, na wewe simu zinakuja ni nyingi, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Pia kuna wakati mwingine mtu analalamika memory card na mfano wake. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto ni hizo kwamba mtu anakuletea simu lakini analalamika kuna vitu vyake vilikuwa ndani ya simu havipo. Kwa na namna ya kuitatua hii, niliweka tangazo ambalo ni ndefu utaliona, ambalo linaonyesha mteja atakapokuja ofisini kwangu, kabla ya kunikabidhi simu anatakiwa aangalie, asome maelezo ambayo nimeyaweka pale. Miongoni mwapo ni kutoa cover lake, kutoa memory card yake na kutoa laini yake mpaka pale mimi nitakavyovihitajia.
Naam. Sasa na imani mpaka umefikia hatua hii ya kuweka tangazo, tayari ulishakutana labda na changamoto ya kupoteza memory card pamoja labda na line na kufuta baadhi ya vitu. Je, mteja ili kumridhisha mteja huwa unavilipia vile vitu ama huwa mnaachana katika mazingira gani kutokana na wadhifa ambao ulikuwa nao?
Naam, mteja huwa anamueleza hali halisi kwamba kama ni kweli ulileta memory card au ulileta laini na imepotea, basi itakuwa imepotea kweli. Kwa hiyo yakihitajia fidia namlipa fidia, lakini wengi waga wanasamehe. Yani wengi katika watu waga nikiwaeleza wanasamehe, anaisha. Lakini sijawahi kukutana na changamoto ya kwamba mtu akanilalamikia paka nimlipie, hiyo haijawahi kutokea. Lakini baada ya hapo ndo nikaona ni bora niweke hivyo masharti yale ili mtu atakapokuwa amesahau mimi sitadaiwa fidia kama nilivyoeleza katika tangazo.
Sasa hapo kwa yule ambaye unakuwa umemwelezea na kaelewa kama ameondoka, je, anarudi tena ama ndio inakuwa ni kwa heri ya kuonana?
Mteja, asili ya mteja ni vile utakavyomjibu. Mteja ukimjibu vibaya atatoka kwa ubaya na hatarudi, lakini ukimjibu kwa upole na uzuri na kwa kulinda heshima yake atarudi. Kwa wateja wengi ambao waga na wa defend na wa defense kwa kuwaeleza kwamba kweli umeleta memory card yako lakini imepotea, waga wanakubali. Na hata kuna wakati changamoto inaweza katokea, mteja kaleta simu imekaa muda mrefu, siku anakuja umeshachanganya, labda umempa mtu mwingine na mfano wake, mteja unamuelezea Anakubali. Pia kuna wakati mwingine katika matengenezo ya simu kuna changamoto ya simu imekuja inawaka, lakini ikapata shida nyingine katika utengenezaji ikaharibika moja kwa moja. Mteja atakapokuja, namna utakavyomueleza ndio atakavyokuchukulia. Kwa hiyo mteja unamueleza vizuri kwa upole na kwa kulinda heshima yake na kulinda ule mteja, basi anaondoka kwa kuridhia na kesho anarudi na anakuletea wateja wengine.
Naam. Hayo ndio maelezo ya shekhe wetu Shekhe Othman ambaye ni fundi simu. Kama nilivyotoka kuelezea hapo mwanzo, ni shekhe msaidizi wa Masjidi Swabirina, na ndo kama unavyoona hii ni ofisi yake ambayo Allah akamjalia. Ofisi hii haijatokana labda na msikitini, labda sadaka za waumini, hapana. Ni nguvu zake mwenyewe Allah akamjalia na jasho lake mpaka hapa alipofikia. Na sasa shekhe, tumezoea kuona hii kitu katika maabara labda za kupimia malaria, kifaduro, sijui nini, haja ndogo. Umesha sasa sijajua kwa upande wa mafundi simu shekhe, hii inakuwa ina kazi gani?
Hii inaitwa microscope. Microscope kama mnavyofahamu kazi yake ni kupima au kuangalia, kuchunguza vitu ambavyo ni vidogo vidogo. Lakini hii iko tofauti kidogo na ile ya hospitali. Hii inaangalia vitu vidogo, lakini hospitali kuna vitu ambavyo inakuwa ni vidogo mno ambavyo hata hii haiwezi ikaviona vizuri, ile inaviona. Na hii kazi yake ni kuonesha vitu. Kwa mfano hapa unaona kuna components hizi za kwenye simu hapa. Hizi ni components ambazo ni ndogo, kwa mtu akiziangalia kwa macho ya kawaida unakuwa ni ngumu mtu kuziona.
Samahani kidogo hapo, umesema nini? Nini?
Components
Components ndo ni vidude vidogo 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 vinavyoonekana hapo.
ni vitu ambavyo vinapatikana katika motherboard ya simu au kwa simu kwa ujumla, kwa sababu simu imegawanyika sehemu mbili. Simu ina upande wa hardware na upande wa software. Na upande wa hardware ni vitu ambavyo vinashikika, vitu ambavyo unaweza kukishika. Kwa mfano hizi components ambao unakuta ni IC, ni diode, ni na vitu vingine vingine ambavyo vinakuwa vinahusika hapo kwa resistor na mfano wake. Lakini pia kuna mfumo wa upande wa software. Software ni vitu ambavyo havishikiki. Yaani ni mfumo wa operating system ambao hauwezi kuishika kitu lakini unakiona kile kipo. Kwa mfano kwenye simu unaona kuna WhatsApp, lakini huwezi kusema kwamba ile WhatsApp unaishika, uitoe, uipeke, hapana. Kwa hiyo hizi ni components za simu, kuna IC, kuna nini. Kwa hivi kuna components ambazo ndogo ndogo hapa. Kwa macho ya kawaida ukiangalia, hata nikikwambia uangalie hapa ndugu mtangazaji, hauwezi kuziona hapo. Utaona ni vidude dude vidoti doti. Lakini nikiweka hapa kwenye microscope yetu hapa, inaonyesha hizi components uhalisia wake. Kwa hiyo unaona kitu gani unataka ukipime au kimekufa unataka kubadilisha na mfano wake. Kwa hiyo hii ni microscope na kazi yake ndio hiyo. Na hii kawaida huwaga unaangalia kutumia macho haya hapa. Lakini hii pia kuna mfumo wa kamera ambao unawekwa ambao unaweza ukatoa picha kutumia HDMI cable kupeleka kwenye screen kama hivyo unavyoona hapa, nimetumia njia hiyo hapo. Na hii inakuwa ina power ambayo inakuwa inaingiza. Pia huku chini kunakuwa kuna mfumo wa taa ambao hii ni taa ambayo unaweza ukaitoa na unaweza ukaiweka hapa. Hii inakuwa unaona ukitoa hivi una maana unavyoona hapo si kama utakavyoweka taa, inakuongezea mwanga ili uweze kuona vile vitu vizuri.
Naam sheikh. Sasa naona kama kuna mafuta pale sheikh wangu pembeni ya hiyo mashine yako. Yale mafuta ni labda ni line imekuwa labda nati imekuwa ni ngumu sana ndo nalainisha kufungulia ama
Haya mafuta yanaitwa flux katika lugha ya kawaida ya kifundi ambao wameizoea, au soldering paste pia ni jina ambalo linatumia. Hii ni mafuta ambayo unatumia kwa ajili ya kulainisha zile components wakati unataka kuzifanyia kufanya kitu pale, labda kusafisha au na mfano wake. Unatumia mafuta haya ili utakapoweka soldering iron isije soldering wire isije ikavuruga ule utaratibu ambao uko pale au vikanatana na mfano wake. Kwa hiyo ni mafuta ambayo inakuwa inalainisha ile sehemu na kuachanisha zile soldering wire utakapokuwa unafanyia kazi pale. Ndio kazi ya mafuta haya, si mafuta ya kujipaka.
ala.
Na mafuta haya ukiyasikia hayana harufu yoyote kwamba yana harufu kali nini, hapana.
Sawa. Na hii hapa vipi sheikh, kazi yake nao ni ipi? Hiyo ambayo naona kuna waya mwekundu na nyeusi hiyo.
Hii inaitwa multimeter. Hii ni multimeter hii ambayo ndo tunatumia katika, hii tunatumia katika kupimia. Inatumika katika kupima wakati unataka kugundua tatizo katika simu yako, au unataka kupima voltage za umeme zinavyopita, unataka kupima kugundua kitu fulani kinafanya kazi au hakifanyi. Kwa hiyo ndo kazi ya multimeter. Na ndio maana unaona niko nayo hapa karibu na microscope ambayo nikitaka kupima kitu ninakuwa natumia kwa hapa hivi kuona. Unaona nikigusia hizi point hizi, kwa kawaida ningekuwa sioni hapa kwenye microscope nilikuwa najidanganya, lakini hapa ninaona vizuri, najua hapa nagusisha wapi na wapi. Kwa hiyo nitaka kupima component fulani naipima kwa uwazi kabisa.
Naam Sheikh wangu, na kuna Sheikh una vitu vingi hapa samani, lakini kama nitakuwa nakuchosha. Na hii pia kazi yake nao ni nini? Ndugu labda wapenzi watazamaji, kuna wengine baadhi hawafahamu ndio.
Hii bwana. Hii inaitwa screen protector cutter machine. Hii kazi yake ni kukata protector za simu, ni kukata cover, yani sticker za simu. Kwa kuna vijana wengi sasa hivi wanakuwa wanazoea kutumia sticker, yani kuipamba simu. Kwa mfano hivi unavyoona hapa, hizi ni sticker hizi ambazo zinakuwa ziko aina tofauti tofauti, ambazo zinakuwa nimezinunua hizi, na mara nyingi naagiza China moja kwa moja hizi. Zinakuwa rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo inatumika nakuwa naiweka katika kata hii, alafu hii inakuwa ina screen hapa. Ina sehemu ya kuwasha hapa, nachomeka waya wa power, nawasha hapa, kisha na search simu nayoitaka, kisha nataka nikate mbele, yani nikate show ya mbele ya simu, nitaweka protector, au nikate show ya nyuma niweke sticker. Kwa hiyo nitaisearch simu hapa, kama ni Infinix, kama ni Samsung, kama ni Tecno, kama ni iPhone, nitakuja hapa model ya yani kampuni ile na model ya simu ambayo unaitaka, nitakata hapa, kisha nitaingiza humu, itakata, kisha nitatoa, alafu mimi nitabandika kwenye, nitabandua tu hapa, nitabandika kwenye simu moja kwa moja. Kwa hiyo kazi yake ni kukata protector na kukata sticker za simu, ndo kazi yake kubwa hii unaiona hapa.
Kwa kama nimekuelewa umesema kwamba kukata protector, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana kuna protector ambazo unakuwa unaziagiza zinakuja mfumo labda wa kioo kikubwa hivi ndio unaweza kaingiza mo kaseti ukakata. Tumezoea tunajua labda zinakuja moja kwa moja.
Hapana. Kuna protector ambazo zinatumika sasa hivi na pia wanatumia sana wazungu tofauti na huku kwetu, ambazo matilio yake ni haya hapa. Haya matilio haya yana, hii kwa mfano inakuja matilio ya matte. Kuna matilio mengine privacy, kuna matilio mengine ni HD, ambayo hii ni hizi protector wanaweka sana kwenye simu za Samsung zenye Edge. Watu wengi wakienda kuweka zile protector za kawaida za kioo zile zinakuwa zinawahi kuvunjika, zinawahi kutoa upenyo huku. Kwa hiyo wanapenda sasa hivi kutumia protector za aina hii, inakuwa ni mfumo kama wa karatasi hivi. Kwa hiyo hii unaiweka humu, unaona ni laini pia inakunjika hii. Kwa hiyo unaiweka kwenye mashine hapa unakata. Kwa mfano ikiwa ni protector ya mbele, ina maana utakata kwa mfumo wa mbele wa simu, utakuonyesha mchoro wa simu wenyewe kule, kisha utaikata hii.
Naam. Naam Sheikh wangu, na hii mashine pia kazi yake nini?
Hii mashine hapa ni mashine ya inaitwa yani ni mashine ambayo inatumika katika ku separate, inaitwa separate machine. Inatumika ku separate kioo.
Ku separate kwa Kiswahili ni inakuwa.
Separate wa kioo ni separate, yani ni kuachanisha vitu kiwa kimoja kimoja. Kwa mfano hizi vioo ambavyo vinakuwa vimetoka sasa hivi vya simu hivi vinakuwa viko vimeungana, yani kioo cha ndani kile ambacho wanaita LCD na kioo cha juu ambacho wanakiita kwamba ni touch.
Naam.
Watu wengi wamezoea hivyo, lakini kuna nyingine huwa si touch. Touch inakuwa iko ni kioo kile cha ndani chenyewe. Kwa hiyo unakuwa unaviachanisha, labda kimevunjika kile cha nje, lakini kile cha ndani bado kinafanya kazi na kinaonesha vizuri. Kwa hiyo unatoa kile cha nje unabandika kingine. Sasa huwezi kutoa kama unakuwa una mashine ya hivi au mfano wake ambao unakuwa unaweza ukaiseparate, unaweka hapa inapata joto, kile kioo chako kinapata joto, kisha unapitisha, kuna waya mwembamba ambao hapa uko mbali, ningekuonesha unatumia kuachanisha vioo viwili. Lakini pia hii inatumiaga pia hata nataka kutoa kioo kawaida tu, kwamba simu mtu amekuja anataka nimbadilishie kioo. Kwa hiyo wakati nishaifungua simu yake pale, naiweka hapa ili ipate joto, kile kioo kiweze kutoka, nitoe niweke kioo kingine, kwa sababu kinakuwa kina gundi pale.
Naam.
Lakini pia hata simu hizi, mfumo wa simu kama zenu hizo, inakuwa ina mfuniko wa nyuma huku, unaiweka hapa inapata joto taratibu taratibu, kwa sababu wengi wanatumiaga blower, zile zinaitwa blower, anapulizia moto, lakini ule moto si mzuri, kwa sababu moto unakuwa umetoka mwingi kwa wakati mmoja. Lakini hii inatoa moto mdogo mdogo, yani unaanza kidogo, unaenda unaongezeka unaongezeka, ambao kitu inatoka bila madhara. Na
Na voltage ya moto wake hapa inaweza ikazidi kali zaidi, kama ukika sufuria hapa inaweza kachemsha maji.
hapana, hii current yake inakuwa ni ndogo ya moto, yani temperature yake ile inakuwa ni ndogo ya kawaida tu, ambayo kwa ajili ya simu huwezi kuweka maji kwamba itachemka ndio, lakini kwa muda mrefu.
Kwa ni special kwa ajili ya simu tu pekee yake.
Sio kwamba haiwezi kuchemka, itachemka lakini kwa muda mrefu.
Na hizi mashine zote mbili matumizi yake ya umeme yakoje?
Matumizi ni ya kawaida sana, kwa sababu japokuwa wakati naanza biashara hapa nilikuwa na changamoto ya majirani zangu, kwa sababu tumepanga kwenye frame hapa, kuna nyumba moja ambayo tulikuwa tunatumia umeme watu wote. Lakini ikaonekana majirani wakawa wanalalamika kwamba inaonekana mimi natumia umeme mkubwa nini. Nikaona kwa mambo ya huko katika mambo ya dini, alafu ikionekana unakuwa unawadhulumu watu ni mtihani. Kwa hiyo nikaona nifanye jitihada niweke umeme wangu mwenyewe ambao nitakuwa natumia kwa uhuru. Kwa hiyo matumizi haya ni matumizi ya kawaida, kwa sababu hii mashine kama unavyoona hapa haiwashi muda wote.
Inawashwa muda maalum tu nikitaka kuifanyia kazi, na hii zote unaona zimezima hapa. Vinavyokuwa vinawaka ni hizi kompyuta tu na vitu vingine, lakini vitu vingine vinakuwa vimezimika pale mpaka pale nitakapokihitajia.
Naam, Sheikh. Sasa naomba nikuulize swali lingine hapa. Nimeona kuna hiki kifaa hiki, sasa sijajua hiki nacho kazi yake ni nini. Okay.
Hii hapa bwana, ni vitu ambavyo huenda inawezekana hujaviona kwa sababu si mafundi wengi wanavyo, ni wachache. Hiki hapa ni inaitwa phone battery fast charge activation tool. Yaani hii kazi yake ni kuchaji betri kwa muda mchache. Mafundi wengi wamezoea kwamba mtu atakapokuja na simu labda imeisha moto, kwa sababu simu ikija kwa fundi, jambo la kwanza kabisa fundi anatakiwa kujua simu imekuja imezima, anatakiwa fundi ajue kwanza ile betri ambayo iko katika simu ina uwezo wa kuwasha simu. Ndio jambo la kwanza kabisa. Fundi hapo hawezi kuchukua simu akaanza kutengeneza bila kujua kwanza ile betri voltage zilizopo katika betri linaweza kuwasha simu. Akishajua hivyo kama betri ina charge alafu simu haiwaki, ndio ataanza kuangalia vitu vingine. Lakini haikuta betri haina charge, lazima kwanza aichaji betri alafu aiwashe simu, akiona haiwaki ndio anaanza kufanya vitu vingine. Kwa hiyo hii inakuwa ni njia mbadala au njia nzuri zaidi au njia bora zaidi ya kuchaji betri kwa usalama. Na kama unavyoona hapa, hii imewekwa hazina kwamba kugeuka zile kwamba hii ni positive na negative. Unaweza ukaweka beti kwa upande huu au kwa upande huu, vyote utakavyotaka kuweka, beti itachaji hapa. Kwa hiyo zimewekwa hapa. Kwa mfano hapo kwenye iPhone kuna sehemu ya kwanza huku inakuandikia iPhone ina series zile, kuna 13 mini, kuna 13 Pro, kuna 13 Pro Max, kuna 14, 14 Pro Max ambayo inatumia terminal moja. Kwa hiyo utakapoweka beti yako hii ya iPhone hizi zote itachaji hapa. Na iPhone zingine zimewekwa huku. Lakini huku ni simu za Android za kawaida ambazo kuna Nokia, kuna Motorola, kuna Vivo, kuna Oppo, kuna Samsung na simu zingine. Kwa hiyo hii inatusaidia katika kuchaji simu kwa haraka.
Sasa betri hapo Sheikh linakaa katika mfumo gani?
Beti unaichomeka tu, inategemea, unaweza ukailaza hapa katikati afu ile terminal yake ukaichomeka hapa au ukaliweka tu kwa pembeni. Na kuna wakati mwingine sina ulazima wa kutoa beti kwenye simu. Nitachukua tu hii mashine nitaifunga pale kwenye simu kama na rubber band, au hata nitaiweka tu, nitachukua beti nitachomeka hapa kisha nitaweka katika chaji pale katika adapter itachaji.
Naam, ndugu zangu katika imani, huyo alikuwa ni Sheikh Othman ambaye ni fundi simu, anapatikana hapa kwa Mchaga Mwanga, Kisangani, Kigoma. Sasa Sheikh, mimi nilikuwa nina swali la mwisho. Tumeona watu wengi ni Waislamu ndio wana ofisi zao ambazo wanazimiliki wao wenyewe, kuna wengine pia ndio wameajiriwa, lakini nawagusia wale ambao wamejiajiri wenyewe. Inapofika labda ni muda wa kufanya ibada, unakuta bado wamekuwa wameshughulika sana na kazi, na muda ule ukienda pale unakuta na wateja nini, umeshaona eh? Yaani harakati bado zinakuwa mpaka muda wa swala. Sasa kwa kutokana na ukubwa wa ofisi yako, una imani na wewe hizo changamoto unakuwa nazo. Je, inapofika muda wa swala, je, wateja wako ili swala wamelipokeaje? Kuna changamoto yote ambayo unaipitia katika upatikanaji wa wateja au inakuwaje?
Naam, swali zuri sana na ni swali muhimu kwa sababu linaendana na mambo ya kiimani. Jambo la kwanza namshukuru Allah kwamba ofisi yangu wateja wangu wanaijua. Yaani kuanzia nimeanza mpaka sasa hivi wateja wote washajua. Wawe ni wateja wapya, wakija hapa wakikuta tu mazingira watajua huyu bwana ameenda sehemu gani, kwa sababu na kibao changu huwaga nikitoka nimekiandika pale, huu ni muda wa swala. Kwa mtu akifika pale ofisini anajua huyu ameenda kuswali anarudi, atabaki ananisubiri. Kwa watu ambao wanashangaa kwamba eti mtu anaacha kwenda kuswali kwa sababu eti hana, eti kwamba ana kazi, ana wateja wengi, jambo si la jambo la sawa sawa. Ni jambo tu kwamba mtu akubali kwamba imani yake ina shida kidogo, na fahamu ya kwamba yule ambaye anaenda kumwabudia kule ndo analeta wateja hapa. Na mtu ukishakuwa unajua hilo jambo, unakuwa na yakini Allah atakupa kwa njia ambayo anaijua yeye, kwa sababu Allah tabaraka wa taala mwenyewe amesema, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Atakayemtawakali Allah tabaraka wa taala, basi Allah atamtosheleza, ana atakuwa ni mwenye kumtosheleza. Kwa hiyo jambo hili si jambo zuri kwamba eti mtu anaacha kwenda kufanya ibada kwa sababu kwa mfano mimi ni fundi natengeneza simu upande wa hardware na software, lakini sana nimebase katika upande wa software. Na mafundi wengi katika mji wa Kigoma huu wakiwa na changamoto za simu huwaga wanakuja kwangu na tunashauriana na wapa mawazo, au kuna kazi nyingine nakuwa nazifanya moja kwa moja. Lakini pamoja na hayo wao wanajua kabisa kwamba huyu mtu muda fulani, kwa mfano asubuhi na kuja kazini labda saa 1 nitakuja kufanya maandalizi tu ya kuweka ofisi sawa, kisha nitatoka. Nitaenda kufundisha mpaka saa 4. Ikifika saa 4 narudi ofisini, nitakaa mpaka saa 7. Ikifika muda wa swala najulikana ratiba yangu kwamba huyu anaenda kuswali anarudi. Saa 7 anaenda kuswali narudi mpaka saa 8 nakuwa nishafika ofisini. Saa 8 nakaa hapa mpaka saa 9.
Saa 10 naenda kuswali ile swala la asiri. Hivi muda tumefungua madrasa tena kina mama, ikifika muda wa alasiri huo nakaa darasani nafundisha mpaka saa 12. Saa 12 narudi kazini. Fika kazini nakaa saa 12 mpaka saa 1. Naenda msikitini na swali. Kama utakuwa una darasa nitakaa darasa pale mpaka baada ya swala ya Isha. Baada ya swala ya Isha narudi ofisini nakaa mpaka saa 4 ndio muda wangu wa kufunga, narejea nyumbani. Na naendesha maisha yangu, naendesha kila kitu nakifanya kwa muda. Ukiangalia muda unaofanya kazi na muda ambao nakuwa sifanyi kazi, unaona kama vinalingana, au muda unaofanya kazi unakuwa ni mchache. Lakini pamoja na hayo riski inapatikana na uweledi wa kazi unafanyika kama kawaida tu. Kwa hiyo nawasihi wale watu ambao wanasema kwamba wao hawawezi kufanya kazi muda wa swala, yani hawawezi kwenda kuswali kwa sababu wanakuwa mibano, labda wana wateja wengi na mfano wake, hii jambo sio sawa. Na mimi hapo utaratibu wangu, hata nikiwa na wateja wengi, ikifika muda wa swala huwaga natoka, na kuna wateja nawaambia sasa mimi naenda kuswali. Kwa hiyo wanataka unisubiri, watanisubiri. Ofisi yangu huwaga sifungi, naacha wazi hivyo hivyo. Naacha, nafungaga tu sehemu hii ya huku kwenye vifaa vyangu hivi, lakini sehemu ya wateja kule inabaki wazi. Kwa mteja atakaa pale atanisubiri mpaka nitakaporejea, tuendelee na kazi.
Naam, sasa kumekuwa kuna maneno yanasikika mtaani kwamba unapofika muda wa swala alafu wewe ukawa unashughulika na kitu fulani na muda wa swala umeshafika, kuna baadhi ya mashekhe wanadai kwamba ule kile unachokuwa unakifanya muda ule ndio kitu ambacho unakuwa unakiabudia kwa muda ule. Hili swala shehe limekaje kisheria? Ni maneno si yako sahihi ama ni vitu ambavyo watu wanazusha?
Maneno haya huenda yalivyoongelewa katika sura ambayo si sahihi kwamba unakuwa unaabudia na mfano wake, lakini kiuhalisia ni kwamba maneno haya yana asili katika dini, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema katika suratul Jumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', enyi mlioamini itakapotolewa adhana katika ya adhana ya kunadi swala siku ya Ijumaa, basi nendeni fanyeni haraka muende na muache biashara. Allah amesema kwamba watu waache biashara, na adhana hapa au nidaa hapa imetajwa kwa siku ya Ijumaa, lakini wanawachuoni wanasema kwamba ni am, imekusanya siku ya Ijumaa na siku zinginezo. Kwa hiyo Muislamu itakapotolewa adhana haifai yeye kuendelea kufanya biashara, bali anatakiwa aache, ameitwa na Mola wake aende kufanya ibada, ndio asili. Na mtu ambaye atafanya ibada ule muda, atafanya kazi ule muda wa ibada, atakuwa anafanya makosa. Ndio kama Allah alivyosema kwamba afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemuona yule ambaye anafanya matamanio yake kuwa ndio Mungu wake. Kwa hiyo matamanio ya mtu yanakuwa ni kama ile jambo lake la shughuli analolifanya kwa ni matamanio yake, amefanya kama kuwa Mungu wake, kwamba hawezi kwenda kufanya ibada, hawezi kufanya mambo ya toa mbalimbali kwa sababu ana kazi. Lakini afahamu tu kwamba, na maneno napenda sana kuyaongea kwamba yule ambaye unaenda kumwabudia kule ndio anakuletea wateja. Allah anaweza akakadiria wewe ukakaa ofisini kwako wasije mteja hata mmoja. Mimi namshukuru Allah. Kuna wakati nakuwa sipo hata ofisini, lakini nafanya kazi. Hata nikiwa niko kwenye mizunguko yangu mingine, ananipigia tu mtu simu, kuna kazi fulani namfanyia, niko natembea. Sometimes hata mtu anaweza kanona niko natumia simu, au shehe mbona anachezea simu sana. Kuna wakati mwingine niko nafanya kazi na watu wako mikoani, nafanya kazi na watu wako nje ya nchi kupitia simu, kwa kazi hizi za ufundi wa simu. Naam.
Sasa labda na kutokana na Allah alivyokujalia na ujuzi uliokuwa nao na sifa ambayo imeenea labda hapa mtaani kwa Mchaga kote, hakuna changamoto ambazo unazipata labda za upinzani kati baina ya wafundi wenzako ambao kidogo mnakuwa mnakaribiana?
Upinzani kwanza lazima uwepo, lakini pia upinzani unakuwepo kwa namna moja au nyingine, kwamba ukitaka upinzani wa kuchukiwa kwa dhahiri utaupata, ukitaka upinzani wa kuchukia kimya kimya utaupata, kwa sababu hakuna kitu ambacho inakosa upinzani. Lakini ninachomshukuru Mungu kwamba kwanza mimi sina ugomvi na fundi yoyote Mwanga au Kigoma au si Kigoma tu, Tanzania nzima, kwa sababu ina mawasiliano na mafundi wengi Tanzania, yani nchini hapa na nje ya nchi. Lakini hamna fundi hata mmoja na ugomvi naye, kwamba eti fundi fulani atasema mimi Othmani na tatizo naye moja na moja, au ataki kufika ofisini kwangu au mimi kufika ofisini kwake. Mimi siko hivyo. Kwa hiyo changamoto hiyo sina. Mimi mafundi wote ni mafundi wangu, mafundi wenzangu, tunafanya kazi kama kawaida, tunasaidiana ikitokea changamoto kwa namna moja au nyingine, wala sina upinzani na fundi yoyote.
Naam, ndugu zangu katika imani, huyo alikuwa ni Sheikh Othman, na bado tutazidi kuwa naye katika namna moja ama nyingine. Leo tumemtembelea ofisini kwake kumuuliza baadhi ya maswali kutokana na kazi ambayo anaifanya, na kesho kesho kutwa tutakuwa naye katika masuala ya dini, atatupatia elimu kwa wale ambao mtakuwa mna maswali, mtatuma maswali yenu na shekhe kwa elimu Allah aliyomjalia na matajibu kutokana na ufahamu wake. Naam, sasa Sheikh Othman, kwa kumalizia kabisa jambo la mwisho, unawashauri nini mafundi ambao Ambao ni Waislamu ndio, lakini inapofika muda wa kufanya ibada wanakuwa wana delay, wanajali sana ile kazi. Na tukiachana tu na ibada peke yake, pia wanakuwa ni wajanja wajanja katika utengenezaji wa simu. Kitu unaweza kukuta bana cha kutengeneza labda cha shilingi 5,000, akamwambia mtu shilingi 50,000. Umesha na unawaambia nini na Uislamu unaeleza nini kwa watu kama hao?
Naam, kwanza ufundi ni biashara, na biashara kama biashara katika Uislamu umeacha mlango wazi kwamba mtu atafanya biashara kwa faida yoyote ambayo ataitaka yeye kuipata, maadamu atakuwa hamdhulumu mtu. Na yule mteja yeye ndiye ataangalia nifanye kazi na huyo, nifanye kazi na huyo. Kibaya hapo kinachokataza ni mtu kufanya, kwa mfano, kuna wakati mwingine mteja anaweza akaja simu yake haina shida yoyote, kwamba ameweka tu laini vibaya, halafu anakuja kwako unamwambia kwamba hii inatakiwa tutengeneze mfumo wa kitanda cha laini umeharibika, kwamba hii gharama yake ni kubwa sana, kazi ni kubwa, lakini ufanye kile ambacho umemwambia. Hii ni kosa na halifai jambo hili. Hao mteja anakuja unamwambia kwamba hichi kioo bwana kinauzwa 30,000, kwa una ufundi mimi nitakufanyia shilingi 10,000, jumla shilingi 40,000. Hii jambo halifai. Kama itakuwa kioo hakiuzwi hiyo bei. Kwa hiyo unatakiwa wewe katika makubaliano ya wewe na mteja wako mkubaliane, bwana hichi kioo hichi kioo mimi nitakuuzia shilingi 40,000. Bila kubainisha kwamba kioo nitanunua bei gani, bei. Na ukibainisha unatakiwa uwe mkweli kwamba hichi kioo nimekinunua shilingi 15,000 na wewe utanipa shilingi ufundi shilingi 30,000, 15,000, hiyo shilingi 30,000. Kwa hiyo jambo hili wengi mafundi wengi wanalifanya na wanakosea kwamba anakuwa anamwambia mteja kwamba kioo au jambo lolote kwamba system charge hii imekufa. Kwa hiyo nataka nikubadilishie nikuwekee nyingine. Lakini kumbe system charge ina uchafu, anachukua kijiti pale anatoa toa uchafu afu anampa mteja anamwambia kwamba mbadilishe. Kwa hiyo ukimtolea mteja uchafu, umwambie kwamba nimekutolea uchafu. Kama utamchaji pesa, umchaji pesa iliyokuwa mmekubaliana hivyo. Lakini pia kama ni kubadilisha, ubadilishe. Sio unamwambia nabadilisha afu unatoa uchafu na mrejeshia kitu kile kile. Jambo baya.
Naam, shukrani sana Sheikh Uthman, Allah kulipe kila la kheri kwa elimu ambayo uliotupatia. Mengi nilikuwa siyafahamu, nimefahamu mengi hususan kwenye hiyo mnahitaji hii ya kupimia hiyo
Hii microscope.
micro nini?
Microscope.
Ya, na hiyo hapo pia, na pamoja hii mashine ya kukatia protector. Wengi tumejua na tumezoea kwamba protector zinakuja kama jinsi zilivyo, pamoja na hii mashine. Ni mengi sana ambayo tumejifunza kwa Sheikh wetu. Kwa nafikiri inatosha kwa siku ya leo.
Na kwa kuongezea kidogo hapo ndugu mtangazaji, nataka nitoe elimu kidogo kwa wateja ambao wanakuwa na simu zao.
Naam.
Kuna wakati wengine wateja wanasababisha, kuna wakati mwingine wateja wanasababisha kuharibika kwa simu zao kutokana na kutokujua namna gani au kitu gani yafanye baada ya kupata tatizo fulani katika simu. Mfano, simu inapoingia katika maji, wateja wengi wamezoea kuziweka katika mchele. Huu sio utaratibu. Simu ikiingia kwenye maji, kama ni simu za kutoka betri ambayo unatoa kawaida, unachotakiwa kufanya mteja ni kuchomoa lile betri na kuiweka simu pembeni. Kama kuna fundi atakuwa karibu, kama itakuwa ni mchana, mkimbizie fundi aisafishe. Hata fundi ataifungua, atakausha maji, atasafisha. Kuna mafuta maalum, kwa mfano mafuta haya hapa, hayo maji haya ni kazi yake ni kusafishia vitu kama hivyo simu. Kwa hiyo mtu anatumia hii njia. Lakini sio unachukua simu unaenda kupeleka kwenye mchele. Na simu kama itakuwa haitoki line, yani haitoki betri mpaka ufungue ndani na huwezi kufungua wakati huo, basi cha kufanya unatakiwa ujitahidi uizime. Ukishaizima tafuta fundi kwa haraka akusafishie, kuliko mtu mwingine anaona mbona imeingia kwenye maji bado anaendelea kufanya kazi, anaendelea kuitumia, kumbe anaenda anaua simu yake. Lakini pia katika upande wa software, wakati mtu anatumia simu yake, si kila sehemu anaruhusiwa kila mtu atumie, yani kila mtumiaji wa simu aingie. Kuna sehemu zingine ni sehemu maalum kwa ajili ya mafundi tu, na wameandika pale development option. Yani ni wale watu ambao wanakuwa tayari wamesha kuwa wamepiga hatua katika mambo ya software kujua, kwa sababu kuna vitu ule kienda kuvichezea unaharibu mfumo na utaratibu mzima wa simu. Kwa hiyo yani ni mawazo kidogo ambayo nimetaka tumalizie nayo kwamba nawapa ushauri wateja, utakapotokea tatizo lolote ulielewi katika simu, mkimbizie fundi kabla hujatolea hukumu wewe.
Naam. Kwa ni kama nimekuelewa vizuri hapo shangu, na umefungua na mlango wa watu kutaka kujua ushauri masuala ya simu, fursa iko wazi shangu.
Naam. Yani
Wanaweza wakaja mtu kama ana simu yake labda ina shida anataka kujua.
mimi huwa napenda kutoa ushauri na ushauri ni bure. Yaani mtu kuja hapa kuniomba ushauri kuhusiana na tatizo la simu yake ni bure. Mtu kuja kuniomba ushauri anunue simu ya namna gani ni bure. Simu, sifa ya simu inatakiwa iweje ni bure. Kwa sababu kuna watu wengi wanapata changamoto, wanaenda kununua simu, kumbe simu ina ile simu ni ya Kichina, yeye anaenda kuuziwa bei kubwa.
Kwa hiyo mtu anakuja unamshauri kwamba simu ya aina fulani, ukitaka kujua simu bora fanya hivi, ukitaka kujua simu ya aina fulani ndio nzuri fanya hivi. Jambo liko wazi hilo. Mtu akija muda wote anajibiwa.
Sawa, mimi na imani kwamba Othman Cellphone Repair ni kampuni kubwa, sawa? Na wewe ni mwalimu. Je, hiyo elimu aliyokujalia Allah Tabaraka wa Taala ya utengenezaji wa simu nini hivyo, kuna mtu yoyote labda unamfundisha ama una darasa lolote ambao unalotoa watu wengine elimu yako kuwarithisha watu wengine, ama ni bado hujapata fursa hiyo?
Darasa ni kutokana na muda, kama unavyofahamu mimi na kazi nyingi, mbali na mambo ya simu haya, muda mwingi nautumia katika mambo ya dini huko, kusomesha, kufanya ibada na mambo kadhaa. Kwa hiyo muda wa kukaa ofisini ni muda mchache sana. Lakini mbali na hilo kuna utaratibu ambao nimeuandaa. Kuna watu ambao tayari nilikuwa nishakubaliana nao kwamba niwafundisha, kiwemo kaka yangu na shekhe wangu mmoja katika mashehe zangu, kwamba anataka na yeye aje ajifunze ifani, nikafungua huo mlango. Na Allah akipenda nitaendelea na hilo jambo. Lakini pia huwa natoa elimu katika mitandao ya kijamii. Japokuwa si sana, lakini hasa katika magrupu ya WhatsApp ambao kuna changamoto za mafundi mbalimbali, na mafundi wengi wananitambua mikoani, nje ya nchi. Kuna jamaa zangu wako Nigeria. Na pia kwa hilo kuna ndugu yangu mmoja ambaye alinipa moyo pia na mimi kuwa nafanya hizi kazi kwa kuendelea pia na mambo ya dini. Ni ndugu mmoja akhi yuko Nigeria, anaitwa Yakubu. Huyu ni amesoma mpaka elimu ya doktora. Amesoma mpaka elimu ya doktora Jamiatul Islamia, na ni Mnigeria, ni sheikh, yani doktor katika elimu ya dini. Lakini pamoja na hayo ana msikiti mkubwa pale Nigeria, anafanya shughuli zake, na hata ukiingia kwenye Facebook utamkuta ni sheikh mkubwa na durusu pale, lakini ni fundi simu, na tumekutana katika magrupu ya mafundi simu, tunajadili, tunaongea, tukakutana kwamba wote ni katika manhaji salafi, wote watu wa mambo ya dini, lakini wote pia ni mafundi. Nikaona kumbe kuna watu wengi ambao wanasoma dini lakini pia wanaendelea na shughuli zao za kazi. Kwa hiyo jambo la kufundisha pia na watu wengi nakuwa nawafundisha online, wengine wanakuwa wananilipa pesa na mfano wake.
Naam, sasa labda ni labda watu wanataka kuona kazi zako kuzifanya, labda ni mitandao gani ambayo umejiunga, mtu anaweza kaingia kule akaona kazi zako?
Nilifungua account TikTok, lakini kwa sababu ya muda na ni mkakati ambao pia ninao, labda niwe ni muajiri mtu awe anafanya hizo shughuli, yeye atakuwa anaposti kazi na ambayo nakuwa nazifanya, kwa sababu nakuwa nakosa muda kama hivyo, nakuwa nafanya kazi labda mtu anakuchukua video au maelezo na nini, muda unakuwa ni mchache kutokana na kwamba nakuwa nafanya kazi kwa kutega, kwamba hapa nimetoka madrasa nakuja hapa, zile kazi ambazo nitazikuta ziko ofisini nitaanza nazo. Sasa huo muda tena kuanza tena kwamba kurekodi inakuwa ni mteja anakusubiri, inakuwa ni changamoto. Lakini utaratibu ni utaratibu mzuri ambao naupenda ni uanze, lakini bado sija uendea.
Naam, Sheikh, sisi tunashukuru sana kwa muda wako na Allah akulipe kila la kheri. Na imani Sheikh, tutapata fursa nyingine ya kujua mawili matatu ambayo yanahusiana na upande wa dini tu peke yake. Naam, huyu alikuwa ni Sheikh Uthmani, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, ni msaidizi wa Sheikh wetu pale Masjidi Swabirina ambayo iliyoko Kigoma, hapa mjini Kigoma. Hili ni jiji kasoro nini Sheikh? Kasoro mwendo kasi nini? Maana Kigoma sasa hivi kidogo tuna maendeleo, alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Kwa hiyo nafikiri inshallah, nafikiri Allah akipenda tutakutana tena katika vipindi vingine ambavyo tutakuwa na Sheikh wetu hapa, tutazungumzia masuala ya dini yakiwemo masuala ya swala, zaka, mambo ya kwenda hija, mambo ya masuala ya Eid na mfano wa hayo yote. Kwa nafikiri nashukuru sana kwa wewe ambao ulichukua muda wako kumwangalia Sheikh wetu Sheikh Uthman. Naam, nafikiri Allah akulipe kila la kheri na tutaonana katika vipindi vijazo. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.